Mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh. Kwa wale wasiokufahamu jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Agnes Melkiadi Daniel, Miss Simba. Kwa kweli mimi nimepokea taarifa kwa furaha kubwa, na kama unavyofahamu kwamba Morrison ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tunafurahi na tunampokea kwa mikono miwili na tutampa ushirikiano mkubwa.
Okay, Morrison amekuwa na background ya kuwa na utovu wa nidhamu nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Unadhani akija Simba hauoni kama kuna anaweza akaleta mvurugo ndani ya klabu ya Simba kwa kipindi hiki?
Brother, kuna tofauti kati ya Simba na Yanga. Yaani kuna tofauti kubwa kuanzia management, kuanzia wachezaji na kila kitu. Morrison akija Simba atatulia. Kule njaa ndio ilikuwa inamsumbua, that's why alikuwa na yeye anasumbua. Kwa hiyo akija kwetu atatulia na atacheza vizuri, watu watashangaa. Morrison huyu anakuwa anamsema vibaya, ambao wao Yanga wanamsema vibaya, kwetu atakuja kutulia. Alafu Morrison ni mchezaji mzuri sana yule, yani hana baya, yuko vizuri sana na sisi tutampa support kubwa sana na mtaona na atafanya vizuri kweli, vizuri sana na atatulia.
Lakini mashabiki wa Yanga wenyewe wanasema nyie ndio mlimribuni kujiunga na nyie, lakini pia mechi iliyopita mlioshinda goli 4-1 mliweza kumshawishi mpaka ile performance yake haikuwa vizuri. Unadhani Simba kufanya mazungumzo moja kwa moja ndio ilisababisha Morrison kiwango chake kuonekana bado kiko chini?
Kwanza kama wewe mwenyewe uliangalia ile mechi, angalia the way walivyokuwa wanacheza Yanga, walikuwa hawampi ushirikiano Morrison. Hata pasi nyingi walikuwa hazipitishi kwa Morrison. Sasa Morrison angefanya nini? Na sasa wanasema wanamrubuni, lakini wao kama wao wenyewe walikuwa wanamtenga. Sawa. Morrison yuko vizuri. Sema wao ndio wameamua kumchafua. Sisi hatujamrubuni chochote. Sisi tumemchukua kwa sababu hakuwa na mkataba, mkataba wake walimpa miezi 6 imeisha. Kwa hiyo alikuwa mchezaji huru, that's why na sisi tumemchukua, tukamchukua. Wasisahau kwamba walitufanyia nini sisi kwa Mbuyu Twite. Kila walichofanya kwa Mbuyu Twite ndio hiki kinachowakuta wao. Kwa hiyo na wao wavumilie tu kama sisi tulivyovumilia, basi hivyo yani.
Cha kwanza nimefurahi kwa sababu ni mchezaji ambaye tunamhitaji tutimize malengo yetu kwenye mechi za kimataifa.
Kiwango cha Morrison, amekuja kwenye ligi ya Tanzania na muda mfupi sana, na tabia zake za utovu wa nidhamu zimekuwa zikilalamikiwa sana, mara kuondoka kwenye kempi ya Yanga na matukio mengi ambayo amekuwa akiyafanya. Nyie kama mashabiki wa Simba mmejiandaa kisaikolojia endapo yatatokea matukio kama hayo?
Unajua kuna tofauti ya Simba na Yanga. Unajua sisi tunaenda kiprofessional zaidi sababu tuna kiongozi ambaye ni CEO, sio Mtanzania, ni mtu ambaye anatoka nje, ndio mambo ya kitofauti zaidi. Ndio maana umeona hata ukiangalia kwenye mechi ya kwanza Simba na Yanga kuna baadhi ya wachezaji walisajiliwa Ijumaa, Jumamosi umeona kwenye Simba na Yanga. Lakini uliangalia mechi ya Simba na Azamu, Shibobu alifika, lakini alikaa wiki nzima akafanya training mpaka akaingia kwenye timu kidogo kidogo. Yaani maana yake sisi tunaenda kimfumo zaidi. Alafu kwa swala la nidhamu, hata nadhani wamfahamu Amisikiza. Tulimsajili alikuwa na mambo kama haya, lakini alipokuja Simba alicheza mpira bila kuwa na mambo yote ya nidhamu. Maana yake ni mfumo tofauti yani.
Umesema kwamba Simba inajiendesha kiprofessional. Tukirejea katika miaka ya nyuma, kuna wachezaji ambao walionekana kwamba wanaenda Simba na mwisho wa siku akasajiliwa na Yanga. Kwa mfano kama Mbuyu Twite, lakini pia Pius Charles Buswita. Umesema Simba inajiendesha kiprofessional. Hauoni sasa hivi wanalipiza kisasi kwa yale ambayo waliofanyiwa na Yanga kipindi kile?
Unajua sio kulipiza kisasi. Unajua unapomsajili mchezaji, kila mchezaji kuna mfumo wake. Kama Mbuyu Twite. Mbuyu Twite ndugu zetu wao walienda ile sehemu husika. Yaani sisi tulimsajili kutoka ile timu, lakini yeye mwenyewe alilelewa kwenye kituo. Wale ndugu zetu walienda kwenye kituo. Yaani wale walifuata njia ambayo iko sahihi. Sisi tulienda njia shortcut. Ndio maana hata sasa hivi umeona hata ukiangalia Mavugo tunaenda kumsajili kwenye timu yake academic ambayo imemlea. Ndio maana tukampata sisi watu wa Simba.
Kwa hiyo mwisho wa siku mwenye kisu kikali
Ndio anakula nyama.
Neno mwisho kwa mashabiki wa Yanga, labda baada ya nyie kama mashabiki wa Simba kumpokea sasa Morrison, wao unawaambiaje?
Mimi nawaambia tuache mambo ya Kiswahili Swahili, wajenge timu yao. Maanake kinachowakosoa watu wa Yanga wanaenda Kiswahili Swahili. Ndio maana ukiangalia hata kuna mtu pale yeye anafanya kazi za katibu, katibu hafanyi kazi. Unaona mtu yani unamwona kama ule mtu wao wenyewe muita engineer, yeye anafanya kazi kama katibu. Sasa mambo kama yale lazima uende kidijitali zaidi, ndio mambo kama yanatakiwa.
Asante sana.
Nashukuru.